Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep, Mama Nasibu.
Tanasha, mbona kama naona amemzungumzia Diamond kwa sababu Kwenye ujumbe wake, kwa sababu yeye ndo yuko kwenye game miaka 10 na hapa amemzungumzia mtu ambaye yuko kwenye game miaka 10.
Kwenye ujumbe. Okay.
Diamond ana miaka mingapi sasa hivi?
Nakaribia miaka 12 sasa hivi. Ana miaka 11 kwenye game. Kwa sababu kutoka 2009 mpaka sasa hivi miaka 12, miaka 12.
Niliona Tanasha jana umewaletea habari wana Together. Hapa habari gani Tanasha? Umekuwa kimya siku hizi naye.
Tanasha yupo kimya, sema wewe ndo upo kimya. Wewe ndo upo kimya, lakini Tanasha yupo active, sema wewe ndo haupatikani mazingira ya kazi, ndio maana unaona kama yupo kimya. Tanasha yupo active na anapatikana. Tanasha jana niweza kusogea taarifa moja kwamba anaenda sehemu moja inaitwa Juba, kama vile ni mgeni mwaliko ambaye pia ana kama special appearance, yani yuko pale nini, na nadhani ameshaenda kule, lakini ukiachia hiyo pia naweza kwambia aliweza kupost kwamba anataka kuelekea Belgium muda sio mrefu, anakuambia soon anaenda Belgium, na huko Belgium tunafahamu ni sehemu ni kama nyumbani kwao, kwa ndiko alikosomea Steve, kama vile baada kutoka Kenya alienda kule.
Si ndiko alikozaliwa huko? Kwani nenda Belgium amehamia huko?
Sijajua, labda anaenda kwa kumsalimia nanili ndugu zake, kwa sababu kuna ndugu kule pia wapo wengi sana kule, kwa lazima anaenda kule pia.
Anatukimbia West Africa.
Kwa hiyo Tanasha yupo.
Nipe lift bwana, na mimi niende kwa hata angalau nikatoe ushamba.
Toa hela sasa, toa lift, kwani anaenda kwa baskeli ndugu yangu au kwa gari? Jichange lako na ni nauli ile ndugu yangu. Kwenda Ulaya nafikiri ni kama mkoani. Mtu nauli ya kwenda mkoani inamtoa jasho, alafu anaenda Ulaya. Anataka kwenda Ulaya bana. Anataka kwenda Belgium na anasema kwamba nahisi baada ya, kwa sababu kesho tarehe 4 nitakuwa ndo siku ambayo watakuwa kule Juba, watakuwa wana, si ni Juba, si ni Juba, nimesahau, lakini ni sehemu huko, ni Kenya pale pale, lakini watakuwa kule na vitu kama yeye atakuwa vile special appearance huko. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya hapo ndo kama kawaida, baada ya hapo ndo tutegemea kumuona anaelekea Belgium.
Hongera sana Tanasha, hongera sana. Harakati zinaendelea kwa hiyo kwa kifupi. Sasa Tanasha bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba anasema wacha, wacha, stop.
Okay? Kabisa.
Anasema wacha kujilinganisha mwenyewe na watu ambao wameanza safari ya maisha miaka 10 iliyopita kabla yako.
Sawa sawa sawa. Kwa maanake alianza safari kitambo, anaweza kawa na maisha ya juu kuliko wewe. Kwa usijilinganishe au ana maana gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza ameanza kutafuta zamani, lakini mtu akaja akaanza juzi akamzidi. Inaweza.
Anasema focus on your own journey, akiwa na maana ya kwamba ikitokea umemzidi yule ambaye ameanza na miaka 10 sio mbaya, lakini usitake kuwa unajikompea naye, itakuumiza kichwa zaidi.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo ikitokea umemshinda, maanake umeshinda pasipo wewe kujikompea naye, imetokea tu umemshinda.
Okay. Sawa sawa.
Kwa anasema cha msingi focus kwenye kazi yako mwenyewe, usitake kujilinganisha.
Sawa sawa.
Unajua kuna watu ambao wanasema cheki mwanangu Diamond mwanangu amepata streams milioni 2.
Na mimi niwe kama yeye.
Mwanangu, na mimi mwanangu napambana mwanangu na mimi mwanangu Unaweza kujikuta unakufa ule msamba mrefu
Unaweza kujikuta tunakufa. Ya kabisa. Hujui anatumia mbinu gani yeye.
kwenye game kitambo.
Alafu kuna mfano mmoja kuna mtu mmoja kwa nimebeba kwenye kibaskeli tunaendesha, nikawa sasa akatokea mtu ghafla tu mbele yetu akawa ametupita. Sasa ikasaka nimfukuzie, akaniambiaje, acha dogo kushindana na yule mtu. Kwa sababu gani? Hujui kaanzia safari wapi, wewe umetoka mbali, wewe ukitaka kaanzia pale bado nguvu anayo, wewe utajikuta unaumia kifua bure, wakati yeye ndo kwanza energy ipo. Kwa hiyo usitaki kupambana, usitaki kupambana na mtu ambaye hujui yeye ana mbinu gani au kaanzia wapi safari yake, kabla ndo hapo unapomuona ndo kaanza.
Ndio mfano wake huu.
Kwa hiyo damu bado ni ya moto, umeshachoka, unataka kupambana naye, utakufa bure. Kwa hiyo unaye pambana kivyako, baki kwenye njia yako, fanya kazi yako, yani kama anavyosema Tanasha kwamba focus on your own, na sio kuanza kupambana na mtu ambaye hujui yeye anatumia mbinu gani.
Lakini anasema muziki vita bwana.
Muziki vita hawataki niendelee.
Sasa kama muziki vita manake lazima jikompare.
Lakini unajua katika
Watu wanasema kwamba Harmonize bila kugundua mbinu ya kwamba yeye ni kupambana na Diamond mwanzo mwisho asingekuwa hapo alipo.
Kwa maana yake na kujitoa Wasafi na kwenda kutengeneza ngoma yake Empire ilimsaidia sana.
Sijui ni kweli.
By the way ni hivyo, lakini muziki kama ni vita sometime, fanya tu, baki kwenye njia zako.
Na wewe tutengeneze kwamba kweli sivyo muziki uko hivi na unalipa. Kwa acha mimi nitengeneze kitu kilicho bora nikipeleke kwa jamii, na sio kwanza kupambana na mtu labda kunataka kumrudisha yeye, wewe ndio uonekane upo juu. Kila mtu abaki apambane kwenye njia zake. Wewe unafanya hiki na yeye anafanya hiki, ila sio kwanza kurudishana nyuma kwa uchawi, kulogana, kuoneana wivu, inakuwa haipendezi wala sound. Kwa hiyo inabidi kama ni Tanasha, umeona kwamba muziki na huyu hapa jamaa kishapiga hatua, yeye kafanya nini? Bora ukaiga tu njia, lakini sio kuanza kutafuta namna ya kuweza kumrudisha nyuma mwenzio.
Kuna watu kwenye muziki wanarogana ndugu yangu.
Sio tu kwenye muziki, kwenye mafanikio yani, unajua zile, yani sehemu yoyote mtu anafungua labda mfano anafungua biashara, anafungua hata duka, alafu anaona mwenzake anauza sana, alafu yeye jirani yake mbona msiuzi? Mbona wateja wote wanakuwa wanaishia pale kwa yule jamaa. Kwa hiyo anatafuta namna, si tena ya kusema kama na mimi nitafute namna ya kuweza kutengeneza mimi labda nipate wateja hata tuwagawane. Natafuta namna ya kupata wateja na kumzika yule, yani amuue kabisa, yani au ampoteze kabisa, sio kwenye ramani tena. Kwa hiyo ndio unakuwaga na watu wanakuwaga na roho za hivyo. Sehemu yote tofauti tofauti kwenye utafutaji unaambiwa changamoto kama hizo. Kwa hiyo hata wasanii ambao naona wapo hivyo wamefanikiwa hapo juu, wamekutana na mambo mengi sana, maswaibu ya kutosha, lakini ndio hivyo waga ni siri zao kuweza kuyatoa public, wanasema kama mimi mtu fulani ananifanyia hiki, ananiloga, inakuwaga ni changamoto. Lakini hawa watu wanakutana na machangamoto nyingi sana. Kama wanavyosema kina Mwijaku kwamba vipi unajua tukisema kama tuseme mnachomfanyaga dogo nani Chibaba, mnachomfanyaga dogo tuseme mnachomfanyaga, unafikiri kuna watu watakuwa wanasikiliza nyie? Maana kama wanaamini watu hata Wasafi wakina Chibaba huwa kuna uchawi, watu wanamloga Harmonize nini wanafanya hivyo. Kwa sababu kama endapo tukisema kama tuyaseme sasa mnachomfanyaga Harmonize, kuna mtu atawasikiliza nyie? Unaona?
Wenyewe wameajuaje?
Basi wenyewe huenda dawa ya mchawi si mchawi. Yaani maana yake yeye alienda naye kuangalia kwa wataalamu wake akasema kwamba huyu anafanywa hiki. Lakini kifupi niambie, mganga sometimes anachezaga na akili ya mtu. Kwa mfano yani kwa mfano kuna waganga wenyewe wanafuatilia muziki.
Nyie mnachokiwaza ni kipi?
Wanajua kwamba huyu Harmonize ana beef na
Eti kuna waganga wanafuatilia muziki.
wanafuatilia muziki. Anajua kwamba Harmonize asiwe na beef na Diamond. Kwa hiyo anafika anambia, yeah, namuona kabisa kijana mmoja anatokea hivi, anajifanya hata amjui kabisa Diamond. Au unakuta hata sio mganga anayefuatilia, ana watu wake wale wa kazi wale wanakuwa wamekaga pale nje. Ndio maana sitaki kuamini waganga. Amekata nje pale akamwambia vipi nyie? Anakuja namuelezea kwamba hawa huyu ni Harmonize na Harmonize waga na bifu na fulani. Kwa hiyo inabidi kwenye engo zako cheza na hao watu. Kwa hiyo unajikuta akishawataja usitoke, ni cheza hapa hapa Zuchu, cheza Rayvanny, cheza yani humu hii tu familia, cheza humu.
Usitoke humu.
Naona na kabinti kana kuja, na kabinti kana kuja. Kwa hiyo anasema Kazuchu tena kenyewe kanifanyia maniaje niaje. Kila mtu abaki kwa njia zake, apambane kivyake vyake kuweza kufikia malengo yake. Usipambane na mtu. Kila mtu ameandikiwa riziki yako na ipo, kama ipo ipo, kama haipo haipo tu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.